Salamu alaikum. Kwanza na kiu. Toka asubuhi tumekaa ndani kule, sijapata maji bwana we. Hebu ngeyeni chupa ya maji. Lazima niseme kweli. Basi nitafanya kweli. Asante bwana. Asante sana. Bismillah. Alhamdulillah. Waheshimiwa mlionizidi umri, shikamooni nyote. Ndio nasemaje, waheshimiwa mlionizidi umri, shikamooni nyote. Rika yangu, salamu alaikum. Wadogo zangu, mnajua nini nyinyi la kusema? Asanteni. Maana I deserve that. Kwanza napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mtukufu wa kila kilicho katika ulimwengu wake. Lakini namshukuru kwa sababu ya kutuamsha leo na afya na kutujalia neema ya kukutana. Maanake binadamu ukipata nafasi ya kukutana na mkakutana kwa wema, basi hiyo neema kubwa. Lakini pia napenda nimshukuru kwa kuwapa nguvu na kuwajalia wenzetu, hususan waandalizi wa kongamano. Nilite kongamano, Kongamano hili la kumbukumbu ya kaka yetu marehemu Seif Sharif Hamad yuko kule. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi. Najua si jambo jepesi kuzungumza kwenye hadhara kama hii, na hususan unapozungumzia jambo la mtu ambaye unamjua, umefanya kazi naye, na mtu ambaye unamheshimu sana. Nitajitahidi na naomba Mwenyezi Mungu anijalie kunipa uwezo wa kuweza kuzungumza yale ambayo ningependa niyazungumze. Leo ni siku ya pili ya kongamano hili, na taarifa ndio sikia punde ni kwamba hii itakuwa ndio session ya mwisho. Toka jana tumeshuhudia watu mbalimbali wakisimama na kuzungumza na kumzungumzia Maalim Seif Sharif Hamad kama alivyokuwa, na napenda nishukuru sana kwamba kila niliyemsikia mimi kamzungumzia Maalim Seif vizuri sana. Sasa mimi naomba kabisa sije naomba Mwenyezi Mungu anijalie sasa Aniongoze na mimi nizungumze vizuri kama nilivyojiandaa. Kwanza kabisa napenda nianze kuzungumza historia, kwa sababu mimi mtu napenda sana historia. Siasa za Zanzibar zilivyoanza, alhamdulillah, mimi nilikuwa mdogo. 1957 nilikuwa na umri wa miaka 9. Lakini nakumbuka harakati hizo zikifanywa nyumbani kwetu. Nimeyaona mapinduzi, nimeyashuhudia. Awamu ya kwanza ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nimeifanyia kazi kuanzia 69 mwisho wa mwaka mpaka 72. Mkutano wangu wa mwanzo mimi na Maalim Seif ulikuwa mwaka 1978. Mwaka 1978 nilikuwa katibu mkuu Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Ilikuwa awamu ya pili ya utawala wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na marehemu Mzee Jumbe ndio alikuwa rais wetu wakati ule. Maalim Seif alikuwa waziri wa elimu, lakini pia Maalim Seif alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Yeye mwenyekiti wa pili. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa marehemu Kanal Seif Bakari Omari. Naona rafiki yangu Jenerali unacheka. Sasa kicheko hicho naamini kwamba historia hiyo unaipenda, ungependa niendelee au si? Sawa, niendelee. Kulikuwa kuna wizara ya fedha. Ya fedha tu kitu. Na mimi nikishasabu wakati huo katibu mkuu mshaondoka. Kulikuwa kuna mwenyekiti wa kamati ya fedha. Sasa mambo yakimalizika huko ya budget na nini, ilikuwa kuna budget, kulikuwa kuna estimates tu. Budget imekuja baadaye. Yakimalizika mambo, lazima mwende kwa mwenyekiti sasa mkamuone na kamati yake. Kamati ya fedha ndio ana authorize malipo na mambo mengine. Mimi katika utundu wangu nilikuwa na umri wa miaka 30 tu. Nilipata fununu kwa rafiki zangu fulani wa Kijapani. Wakaniambia hivi kwamba nyie serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hamtaki meli mpya? Nikamwambia of course unataka, lakini utazipata vipi? Sasa kuna mkopo wa Japani, ukitaka naweza kuwakopesha. Basi kaambia basi okay, vizuri, kama mkopo sawa, tutalipa baada ya muda gani? Wakaniambia baada ya miaka 10 mtaanza kulipa, miaka 20 mnamaliza. Kwa hivyo baada ya miaka 30 mtakuwa mshamaliza kulipa. Nikamwambia basi wazo zuri. Nikatoka nikaenda nikamwambia waziri wangu, wakati huo Makameusi marehemu ndio waziri, Shabani Khamisi Mlo marehemu ndio naibu waziri. Hao wote tumefanya kazi nao mimi. Nilipoeleza DC wote wakaruka, wakaniambia hili usituambie sisi, nenda kwa mzee Jumbe kamwambie mwenyewe. Basi mimi kwangu alikuwa zito lile, kwa sababu mzee Jumbe kama babangu tu. Nikatoka kenda Ikulu, kufika mzee Amani, vipi? Mbona mwingia asubuhi leo? Nikamwambia ndio.
Na jambo muhimu nikamweleza. Akaniuliza, unasema kweli wewe au unafanya maskara? Si hatuna pesa. Kaambia mkopo bwana wewe. Na mkopo Kiswahili nusu ya bure. Na tuchukue tu. Asema lakini kulipa tutalipa vipi? Si utani, this is true. Kaambia Majapani wamenong'oneza kwamba kwa siku za mbele hata tukishindwa watasamehe. Asema hivyo hivyo sawa, lakini tuna uhakika wewe? Nikamwambia muulize mzee Diria yuko Japan kule balozi. Akamuuliza kweli. Siku ya pili akaniita akaniambia kweli hiyo habari, endelea nayo, lakini nitakusimamia mwenyewe mradi huu. Basi nikasimamia ule mradi, tukapata meli mbili, moja Maendeleo na nyingine Ukombozi. Hizi Rais Mwinyi juzi katangaza anataka kuzipiga bei kiasi kwa sababu ishakuongeka, lakini zimefanya kazi na hazikuwa na tatizo. Nilikuwa umri wa miaka 30, project director nilikuwa mimi mwenyewe, sijui kujenga meli, sijui. Lakini unajua saa nyingine utoto au ujana unakuwa mtundu mtundu hivyo, unaona I mean naweza, I can lift the world if you just give me a place to stand on. Basi sasa hatukuishia hapo, ikibidi niende kwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, nikamfuata Maalim. Ndio mara yangu ya mwanzo mimi kukutana na yule bwana. Ofisi yake ilikuwa Wizara ya Elimu juu. Kaenda nikamwambia, ampokea vizuri tu. Basi nikamfahamisha ile story na nini, akaniambia basi hakuna tatizo, endeleeni na mradi na nini. Alafu nikamwambia jingine, nikamwambia sasa wewe madhamu mwenyekiti, itabidi tukutengenezee safari uende Japani, Hiroshima ndo zinakojengwa hizi meli. Akaniambia sawa, lakini huko sikuwa ni uende mwenyewe kwanza, ukirudi wewe nitakwenda mie. Story ikaisha hapo, nikatoka nikaenda nikamaliza mradi, nikaenda Japani mimi nikarudi. Niko Japani Hiroshima, nimetengeneza safari Maalim Seif kuja Japani. Kama wa karibu yake mmeziona picha yuko Hiroshima kwenye meli, ndo project ile nilianza mimi. Tunarudi sasa sisi. Tuko wapi? Tuko Seychelles. Tukakutana airport. Ndege ya Tanzania zilikuwa zinakuja Seychelles wakati ule. Alioteremka yeye ndio amepanda mimi kurudi huku. Yeye kafuatana na Profesa Ishao Khamis. Profesa Ishao Khamis alikuwa tume mipango. Si mnakumbuka? Maduni anaitikia kitu kwa sababu tulikuwa naye huyu. Alikuwepo. Basi sasa pale nitakwambia nyingine, lakini hili ndo mambo. Japani kulikuwa kuna baridi kali sana. Maalim Seif alijiandaa, alikuwa na koti lake tayari. Yule mshamba mwenzangu yule alikuwa kavaa kaunda. Kweli si maskara. Nikamwambia profesa, wewe vipi? Unalo koti ndani begi? Nikamwambia sina bwana, mimi ndo nakwenda hivi hivi. Nikamwambia utakauka baridi huko. Nikachukua trench coat langu mimi nikampa. Katika picha mkiliona basi lile koti lenyewe. Tena nikamwambia chukua kabisa wewe, hilo ndio mali yako. Tuliishi hivyo na kaka zetu na wenzetu. Basi tulipomaliza yale tukarudi Zanzibar. Mwaka hakuchukua muda mrefu, ilikuwa 80 89. Ngoja kwanza, mimi niko wapi? 70 bwana.
Ilikuwa 70, 79. Mwaka 80 mimi nikasema mambo magumu, kazi ya serikali mimi sitaki tena, basi nikaacha. Sasa hapo 80 mpaka 90 ndio kishindo nataka nikizungumze hapa. Mimi naita ni decade ya kishindo kweli kweli, kwa sababu mambo mengi yametokea katika mabadiliko ya siasa na uchumi wa Zanzibar katika kipindi hicho. Na kwanza 1984 Mzee Jumbe marehemu kajiuzulu baada ya vishindo vishindo, na wakati ule kwa chama kimoja tu. Rafiki yangu Zitto Kabwe ulikuwa una nafasi ya kuunda cha kwako kabisa, CCM tu. Sasa kama una pati moja ndio hiyo hiyo mjini, utaingia kama mdundiko sijui nini humo humo tu. Mzee Jumbe akajiuzulu. Baada ya hapo Mzee Mwinyi akawa rais wa Zanzibar. Makamu wake, yani waziri kiongozi wake nani? Maalim Seif Sharif Hamad. Tumekwenda mwaka ule ule tukafanya uchaguzi hapa, tukamchagua officially Mzee Mwinyi, akaendelea na Maalim Seif. Mwaka 85 Mzee Mwinyi akaondoka kenda bara, akaja Mzee Idrisa. Lakini labda nikieleze kile kipindi cha Mzee Mwinyi cha miezi 16 18 hivi. Napenda kumshukuru sana Mzee Mwinyi, alileta mageuzi ya haraka haraka makubwa sana ya kiuchumi Zanzibar, akishirikiana na Maalim Seif. Pale biashara zikafunguka, na kusema kweli, hasa kwa lugha za vijana wa leo kina Mansuri hapa, tulipumua. Ndio, tulipumua. Tulipumua kwa sababu vishindo vishindo vilipungua kwa kiasi kikubwa sana, na zaidi kwa vijana, kwa sababu na haya mimi nitasema, mzee wangu Mzee Warioba atakumbuka mwaka 77 wakati tunaunganisha vyama ASP na TANU uwanja wa Amani pale, Mwalimu alizungumza. Katika mazungumzo ya pale Mwalimu alisema hivi, mwisho anamalizia akasema, wapeni vijana hawa uhuru zaidi, au sio? Wale mliokuweko pale mnakumbuka, mimi nilikuwepo. Akasema wapeni vijana uhuru zaidi, msiwabane bane, msiwazongezonge, sababu vijana wenyewe nani? Si ndio sisi wakati huo. Sasa kuja Mzee Mwinyi, ule uhuru tuliupata wa ziada, ikawa tumetulia shwari. Tumekwenda baada ya uchaguzi wa 85, mwenye akaja nani, akaja 85, akaja Mzee Idrisa akawa rais hapa, waziri kiongozi wake akamchukua Maalim Seif. Biashara zikaanza kwenda vile vile, shughuli zinakwenda hivyo hivyo, tumetulizana. Zanzibar ilikuwa shwari, tumeanza ukurasa mpya. Sasa basi, mara Baada ya muda fulani hivi, nafikiri itakuwa mwaka 88, tukasikia Mzee Idrisa kalivunja Baraza la Mapinduzi ghafla tu. Sasa tunaulizana kuna nini? Na siku hizo social media hakuna, lazima umtafute mtu muulize, bwana umesikia kuna nini? Mnanong'onezana nong'onezana. Sasa unajua katika kunong'onezana kila mmoja na maelezo yake. Kumbe alivunja baraza ili Foza aunde baraza jingine. Alipounda baraza jingine baada ya siku mbili tatu hivi, tukasikia waziri kiongozi anatangazwa nani? Dr. Omar Ali Juma. Huo kwa mwaka 88. Basi tukasema haya, sasa tunauliza, je, ule uhuru wa ziada upo? Kaambia ndio upo, unaendelea. Na ukaendelea. Kuondoka hapo tunasikia sasa CCM kuna maneno. Mimi sikuwa hapa. Sio akikutana hapo wakati ule Kizota, sio wapi. Maneno mengi tu. Mara tunasikia akina Maalim Seif na wenziwe wamefukuzwa. Mwaka gani ulikuwa ule? 88? 88 huo, kwambia ni 80 mpaka 90 mwaka wa vishindo. Tukasema sasa hapa kuna nini? Basi tukawa tunauliza ulizana hapa. Basi tutatazama itakavyokuwa. Sasa hapa kuna fundisho ambalo ningependa sisi kama ni wananchi tujiulize. Katika hali ambayo mna mfumo wa chama kimoja, ndicho kinachoruhusiwa kisheria, kikatiba, kwa sababu wakati huo mpaka ndani ya katiba pia zote mbili, katiba ya Zanzibar ilikuwa bado 89 ya muungano, chama kilishika hatamu kwa ndani ya katiba. Mnafika pahala mnafukuzana, tena viongozi wakubwa, eti kwa sababu gani? Wametoa mawazo ambayo hayakupendeza kwa kundi fulani. Sasa tunatarajia nini? Wakasemea wapi? Watasema barabarani. Wakisema barabarani hivi hakuna ruhusa. Watasema msikitini pia hakuna ruhusa. Mradi mambo yalikuwa ndio hivyo. Hivi mtu wadogo hamjajua hayo. Sisi tulikuwepo tumeyashuhudia. Sasa ulikuwa wakati mgumu sana, hususan unapomnyima kiongozi ambaye anapenda siasa, ana wafuasi wanaopenda mawazo yake, ana wafuasi wanaompenda yeye. Ushamuondoa yeye na kundi lake, manake wengine wote nao sio ushaondoa tu katika equation ya siasa. Nitakupa story moja ya kweli imetokea. Wengi kati yenu mnamjua mchekeshaji wa sinema yule Eddie Murphy Marekani, mcheza sinema. Eddie Murphy maarufu sana kule, mpaka nyie mnamjua. Yule alifuatana na wenziwe 7, yeye akawa wanane. Wakaenda kwenye klabu moja pale LA. Ndio ilikuwa ndio aina pekee yake klabu hiyo. Kufika mlangoni, Akataka kuingia na wenziwe wale, na kwa bahati wenziwe wote sasa na mie, na nafikiri mshanifahamu. Jamaa wa pale walinzi mabaunsa wale wakasema, Misaidi tunakujua wewe, takuruhusu na mwenziwe mmoja muingie. Sasa lakini nitaingia vipi na mimi wenzangu wako wengine? Kama sema hapa polisi yetu mtaingia wawili tu. Sema la. Basi na yule janja akatoka akamuita mwenziwe pembeni, akamjujuju, akamnongoneza kitu, akauliza wale, je, mnataka wawili? Mimi nikipeleka hawa wawili watakubali? Mtakubali waingie? Sema wataingia tu. Wakaingia wale. Kumbe akawanongoneza, ukaambia ndeni ndani kule, kaambia ni watoto wako ndani kule. Eddie Murphy anafanya party nyumbani kwake sasa hivi, nyote mnaalikwa. Kafanya hivyo hivyo. Wale wameingia wakaambia wale, within 15 minutes club tupu, hamna mtu, watu wote wako kwa Eddie Murphy. Mfahamu? Ndio. Wametoka mkwenda kule, siku la party ya pili kule. Ndo hatari ya ukiritimba wa siasa. Binadamu hatujaumbiwa sote tuwe tuna mawazo sawa. Kila mmoja na mawazo yake na kila mmoja ana uhuru wa kutoa ya kwake. Lakini jambo la msingi hapa ni moja, lazima tuvumiliane. Hata kama mtu anasema jambo halifahamiki fahamiki, wewe msikilize, msikilize, mvumilie, alafu baadaye muite pembeni, mwambie lakini mimi sijafahamu uzuri, kuliko kumkatiza mwambie wewe bwana hujui kitu, usiseme hamtoelewana. Sasa yakatokea yalotokea hayo, siasa za Zanzibar zikaanza kubadilika, watu wanataka kusema, wanazuiliwa wasiseme. Yakaanza makundi hapa, nikaanza kundi la Bismillah, nakumbuka ndio kuwepo, wakawa wanasema wao, wakahitimisha maneno yao Mnazi Mmoja pale, pakatokea maafa hapa. Kweli si kweli? Baada ya hapo kaja kundi jingine linaitwa Kama Huru. Watu wanatafuta pale pa kupumua, pa kuzungumza, ili kutoa ile steam yao. Bado tukaenda miaka ya mwisho ya Mzee Idrisa, kwa bahati mbaya sijui kutokea nini, tunasikia Maalim Seif ameshikwa, akashikwa, akashikwa. Kuna nini tena? Kakamatwa, kawekwa ndani. Katika kuulizia vizuri kaambiwa, sijui alikuwa na nyaraka za siri za serikali sijui. Hivyo ndio wakati huo, maana sioni mimi sababu nyaraka, karatasi zinamkamatisha mtu, siri siri gani? Lakini ndio wakati wenyewe. Maana kuna kijana mmoja namjua mimi, rafiki yangu, alikamatwa hapo airport kwa sababu atika anapiga picha. Kwa nini picha ya airport? Maana siri kubwa. Ndio wakati wenyewe. Siri kubwa. Leo ukitaka kuiona airport ya Zanzibar sasa hivi hapa mtandao sina, tunaweza kugoogle sasa hivi hapa, Profesa Google akaniletea mpaka sisi akatuona. Hebu niambieni. Lakini maybe kwa sababu wakati ulikuwa bado, maybe.
Lakini kama wakati bado, basi si vibaya kuachia hawa wanaotaka kuleta mabadiliko ya wakati, wakaanza angalau basi introduction ya mabadiliko, kwa sababu dunia inaendelea, ina evolve kila siku. Mawazo yangu mimi tofauti ya wanangu, wajukuu zangu leo wana mawazo tofauti kabisa kwenye mambo ya kompyuta. Kompyuta mimi mshamba mbele yao. Basi tukakaa tunajiuliza, ehe, utatokea nini? Mara tunasikia mzee Idris anatangaza, anasema sitaki tena wala sigombei tena. Alikuwa mzee maskini, mtu mzima na nini, vile vishindo vile vilikuwa vikubwa kwake kuhimili. Mwaka 90 akaingia Dr. Salmin Amour. Kwa bahati nzuri na mie wakaja wazee wangu wa raha leo kule, nashukuru mpaka leo, na vijana wenzangu wasema, bwana yeye sasa hivi wakati umefika wewe ugombee pia uwakilishi. Nilikuwa reluctant kidogo, lakini nikaona haya bwana, kama Mwenyezi Mungu kaandika haya, nitagombea. Nikagombea na nashukuru nikashinda tena vizuri tu. Na ilikuwa wakati wa chama kimoja. Sasa wewe ukishapata tiketi ya chama kimoja wewe na jimbo utashinda tu, hata kwa kura 300, 200, 300. Basi Dr. Salmini akawa rais hapa tena, alichaguliwa kwa kura nyingi sana kuliko hata za aliyemtangulia. Akaunda Baraza lake la Mapinduzi. Mimi nikabahatika kuwa waziri wa biashara na viwanda. Basi leo nitakwambia ni hadithi iliyotokea ndani ya Baraza la Mapinduzi, lakini Wamarekani wanasema sasa hivi si classified tena. Wakati sema serikalini, mwenzetu Maalim Seif bado yuko kizuizini. Siku moja, si muda mrefu sana, tumekaa katika BLM tunashughulika shughuli zetu, tunazungumza yale yaliyohusika siku ile kwenye ajenda. Baada ya kumaliza, mwenyekiti Dr. Salmini akatuuliza, sasa jamani, kuna any other business hapa? Hamna. Hakuna mtu anataka kuzungumza. Nilikuwa mengineyo kwa ruhusa mwenyekiti, eh? Sisi wajumbe wasema hatuna. Yeye akasema nalo. Haya, tukasikiliza. Akatuambia la kwangu mimi linahusiana na mwenzetu, kaanza hivyo hivyo, mwenzetu Maalim Seif. Haya, kuna nini tena? Sasa mnajua kwamba yuko kizuizini? Tukamwambia tunajua. Nataka ushauri wenu kwa sababu mimi sioni sababu kwa nini aendelee kuweko kule. Dr. Salmini anasema nayo. Sijui katika baraza lile wangapi wa hai hivi leo anaweza watathibiti, walikuwepo watathibitisha haya. Wa kwanza kuinua mkono nilikuwa mimi. Nikamwambia Ambia chairman, hii ajenda mbona ushaimaliza mwenyewe? Ushamalizika hii. Ushasema kakaa siku nyingi, sasa swali la kujiuliza atakaa mpaka lini? Mtoe. Na nataka niwahakikisheni wengine wote walioinuka pale wakasema, kila mmoja alizungumzia positively kuhusu habari ya Maalim Seif. Hakuna hata mmoja aliyotoa sauti ya kukaidi ya kupinga. Tunajifunza nini hapa? Kwamba jamani, sote sisi ni wamoja, ni wale wale. Mwenzetu mmoja anapofikwa na msukosuko, tuna wajibu sote tukaa concerned na msukosuko huo. Sasa basi mimi namtoa. Ambia mtoe. Maalim akaachiwa huru. Lakini sasa baada ya hapo harakati zikapamba moto za kusema, kwa sababu kauli wanayo, tunataka kusema. Na huku shinikizo sasa linakuja kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii kwamba jamani, nyinyi mtaendelea hivyo mpaka lini? Wenzenu wanabadilika. Na mshajua shinikizo gani la kuachana na mfumo ule wa chama kimoja, tuende kwenye mfumo wa vyama vingi, angalau basi watu wapate platform za kuzungumza. Basi yakaisha hayo, tume zikaundwa akina Nyalali, tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tukarekebisha katiba ya Muungano, tukarekebisha katiba ya Zanzibar. Na kwa bahati mimi nilikuwa mbunge, mwakilishi kwanza na mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi. Mzee Warioba nakumbuka, rafiki yangu jenerali pale anasinzia, lakini nakumbuka tulikuwa wote tunakwenda Dodoma. Mpaka kuna siku tulipishana njiani, mzee Warioba na nani hii na jenerali pale, garini si ilikuwa ipata pancha njiani, sisi tunakuja tukakuta tukasimama pale, mkatuambia tunabadilisha mpira tu sisi, mnakumbuka? Tunakuelekea Dodoma kwenye shughuli hizo hizo, tukarekebisha katiba. Kuna watu walifurahia hilo, kuna watu hawakufurahia, kwa sababu najua mazoea saa nyingine yana tabu, lakini pia mazoea yaliokuwa si mazuri sana nayo inakuwa shida sana. Baada ya kurekebisha katiba tu, chama kipya cha CUF kikaanza. Katibu wake mkuu wa mwanzo Maalim Seif, sio? Alikuwa ndio, Maalim Seif alikuwa nchi ya Uganda. Alikuwa makamu wa mwenyekiti. Yeah. Siku zimepita. Tukaenda kwenye uchaguzi 1995, uchaguzi wa kwanza. Tazameni, chama cha CUF hakiundwa muda mrefu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, katika wajumbe 50 wa Baraza la Wawakilishi wao wamechukua 24. Sisi tumepata 26. Ya urais ndio usiseme. Ndio ilikuwa hivi mwaka 1995. Na baadaye nitakuja kwenye hii 55 ina mashaka mashaka kidogo.
Kweli kama kuna kijinx hivi, inaitwa nini? Mkosi, mkosi sio kwa Kiswahili. Nataka kiondolewe. Kwa sababu kweli kama kijaondolewa kila tano tano mashaka itakuwa. Haya, maneno yakazidi, lakini ndio ni ya kisiasa. Na Maalim anazungumza, na akizungumza ilikuwa sifanye mchezo. Akizungumza kweli kwa sababu alikuwa akipenda sana siasa, lakini sio kuipenda tu, na wafuasi anao. Tanzania katika hizi siasa jamani, ukikaa katika viriri ukizungumza ukapigiwa makofi pia na wewe nguvu unapata zaidi, unaona sasa hivi mimi nasema. Ndio siasa. Na ukiona watu wapigi makofi hawacheki na wanakutizama tu hivi, na wewe unanywea. Wewe unatamani muda uishe uondoke. Sasa basi tulihasimiana kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi, tukagombana kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi. Mengi yametokea, sina haja ya kuyaripiti, tunayajua. Lakini ikawa bado tunashupaliana shupaliana tu. Tumeshinda, ukishinda hata kwa kura moja umeshinda, ndio. Hata ukishinda kwa kura moja umeshinda, lakini tizama na hao wenzio kwa ngapi? Wengi. Kweli utakuwa na raha wewe kwa kura yako moja. Sasa ile kura moja iliyozidi ile ikitokeza siku ya pili kafa yule, tena hakuna moja iliyozidi. Tabaki 50-50 tu. Sasa hayo lazima uyafikiri kama ni mwanasiasa. Ndio uyafikiri, uyatie katika mizani pia na akili. Basi tukavutana vutana, wenzetu wakagoma hakuja barazani, tukawa tuko pekee yetu upande mmoja, wala haipendezi kabisa. Kwa mnakaa upande mmoja nyie, upande mwingine wenzenu hawapo, mnazungumza nyie tu, mnajipa hamasa tu peke yenu. Saa nyingine huya jamani, unaona aibu sasa. Ingekuwa raha wenzetu wangekuweko, tukawa tunashindana. Hiyo ndio raha ya politics. Mnamkumbuka Maradona? Siku moja Maradona alikuwa, si mnajua mcheza mpira yule maskini amefariki hivi karibuni, sio vile? Yeah. Basi alikuwa anacheza Napoli nafikiri. Napoli au Inter Milan somewhere. Ikawa wanashinda wao kila siku, wanashinda wao kila siku. Alafu siku moja akashindwa. Na yule muuni mmoja akatoka nje akasema, nyie bwana kila siku tunashinda sisi, leo kushindwa mara moja nini? Pia tusherehekee. We, wakamfukuza hapo hapo. Ndio kweli. Sasa hata football pia ukiwa kila siku unashinda wewe, mwisho tena haipendezi. Sasa mnakaa upande mmoja nyie, huku mnazungumza peke yenu. Akatuonea huruma mzee mmoja anaitwa Chief Emeka Anyaoku. Alikuwa ya Secretary General wa Commonwealth wakati ule. Bahati nzuri ni Mwafrika kama sisi, Nigeria. Akaona wenzetu Zanzibar wana tatizo, akaja hapa mwenyewe, akakutana na uongozi, akazungumza na kilichomleta nini, tuafikiane. Akamwacha Dr. Anaf ndio atakuwa anakwenda akirudi, na pale ndio ulipoanza mwafaka wa kwanza wa kisiasa Zanzibar. Mimi sikuwemo katika kamati ya upande wetu sisi, nafikiri waliunda Interparty Committee ya kuzungumzia yale. Tukafika bahati nzuri mwaka 99 tukasaini makubaliano.
Wenzetu wakarudi barazani, tukasherehekea sote mndani, makofi kweli kweli. Tumefurahi angalau tupata kuzungumza kwa pamoja. Basi lakini kwa bahati mbaya sijui kulikuwa hakuna political goodwill baina yetu au hakuna uzoefu bado. Maana unajua sababu zinaweza kuwa nyingi, au mistrust nayo bado iko kubwa, kwa sababu penye siasa kama hamkubaliani kubaliana, hamuaminiani, mnaogopana, kila mmoja anakuwa mkikutana mkono wake uko hapa, anataka kudraw, anaona ukiwahi naye anawahi. Maybe ilikuwa ndo sababu yenyewe hatukufanikiwa. Tukenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2000. Mwaka 2000 hao wazee wa Raha Leo, na nashukuru tena na vijana wenzangu kule, alafu na wengine pia wakaja wasema, sikiliza mama, tunataka wewe ugombee. Ugombee nini? Urais. Wasema sawa, tagombea. Kagombea kweli. Na nashukuru tumekwenda kwenye uchaguzi nikashinda. Pamoja na kwamba kidogo uchaguzi ulikuwa botched kidogo mjini hapa na magharibi, majimbo 16 nafikiri yale. Lakini nashukuru Pemba uchaguzi ulikwenda vizuri na sehemu nyingine zote isipokuwa majimbo 16. Kilichotokezea mimi sikijui, bado sijui, wanasema zimechelewa, na kweli kwa sababu jimbo la leo sisi tukipiga kura wapi pale Madema mpaka saa 6 mchana ballots hazipo. Zimekwenda wapi hatujui. Kumbe kuna jamaa mmoja akazichukua, sijui kaenda nazo wapi, kazitupa Mwera, sijui wapi, hata balaa tu. Balaa tu. Sasa tazameni. Wenzetu upinzani yule alifikiri nyama zile wamefanyiwa wao. Mimi huko nilikuwa na fume na si nyama hizi nimefanyiwa mie. Ndio. Tume ya uchaguzi ikatangaza baada ya wiki uchaguzi utarejewa. Baada ya wiki ukarejewa eneo lile, wenzetu wakagoma, wakasema wao hawakubali katika mazingira kama yale. Basi tukarejea uchaguzi, hakugombea, nikashinda, tukaanza kuendesha serikali. Marais wengi wanaoingia mara ya kwanza katika madaraka wanabahatika kusavu siku 100 za salama. Amani Karume hakujabahatika, hajapata bahati hiyo. Na Amani Karume mwenyewe ndio mie. Siku 100 hazijafika, Pemba kuna waka moto. Ni bahati mbaya sana, bahati mbaya sana. Tunaulizana kulikoni, kumetokea nini, hatujui. Shagala bagala tu. Basi pakatokea maafa, wenzetu wakapoteza maisha kule, wengine wakaondoka wakaenda Shimoni, wakaenda wapi. Yalitokea hayo. Na ilikuwa ni bahati mbaya sana. Baada ya pale tukasema, jamani, sikilizeni, hatuwezi kwenda hivi, lazima tukae seriously kabisa, tuzungumze na wenzetu, kwa sababu mwafaka kwanza wa kufanikiwa itabidi tufanye wa pili. Lakini kabla ya hapo tukatuma ujumbe sisi, ujumbe kwa watu wazito. Rais Kikwete wakati alikuwa waziri wa mambo ya nje, Rais Samia sasa hivi alikuwa waziri hapa. Rais Mzee Mkapa akasema Kikwete alidi delegation, akaambia wewe, hebu nipe watu wako. Mimi nikamteua Brigedia Mwakanjuki, Samia na Dr. Ali Mohamed Shein. Wakaenda Ulaya, Marekani, kote. Kilichowapeleka kule nini? Kwenda kuambia wenzetu washirika wa maendeleo kwamba jamani, yametokea haya, bahati mbaya sana, na tunakwambieni sisi hatuko obligated kwao, no, lakini kama ni sehemu ya international community linatokea jambo la hatari kama lile, lazima tutoke twende tuambie wenzetu kwa jamani, limetokea hili, na tukaambia halitarejea tena hili. Wakanauliza mtachukua hatua gani? Sasa tutachukua hatua, tuangalieni tu. Tukachukua hatua ya mwafaka wa pili. Na mwafaka wa pili kulikuwa na mkutano wa CCM Jangwani, mnakumbuka eh? Dar es Salaam. Mzee Mkapa, tulishauriana na Mzee Mkapa mapema zaidi, akasema tuunde interparty committee nyingine. Akamwagiza Mangula pale pale, akamwambia mwite Maalim Seif, kaeni mzungumze. In politics people talk, watu wanazungumza. Yakiharibika mkizungumza mtayatengeneza tu. Sijui nani kati yenu alikuwa mjumbe, sijui Sheikh Juma alikuwa mjumbe wakati ule wa ile kamati, hukuwa eh? Hamad Rashid alikuwemo. Yes, ulikuwemo eh? Haya. Vikao vya mwanzo nasikia vilikuwa karibu waingiane mwilini, ndio kwa sababu mistrust ilikuwepo, wala si ndogo, kubwa. Na mistrust hiyo imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitendo vilivyotokea nyuma vyote vile. Unajua history inajijenga wenyewe, kila tukio inakuwa sehemu ya historia, kila tukio. Sasa matokeo yakichanganyika na kama yana udhi, maudhi yanazidi kuwa makubwa zaidi. Lakini bahati nzuri vikao vilivyofuatia vikawa kila kikao zile nani jazba zinapungua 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 mpaka tukafika pahala tukakubaliana. Makubaliano yetu tukaandika, tulizungumzia uhuru wa mahakama, kwamba mahakama haikuwa huru, ilikuwa inapendelea. Na tazameni wenzetu wanalalamika, wanasema mahakama inapendelea. Sisi pia ndani ya chama chetu pia kulikuwa kuna watu wanalalamika. Siku moja kwenye mkutano Mansuri ulikuwa kwa siku, watu wanalaumu majaji hivi hivi hivi. Upinzani wanalalamikia mahakama, hicho chama tawala kinalalamikia mahakama. Sasa tulipokutana tukazungumza, lilivyoletwa ile wakasema ehe, tulifanyia kazi ile, tukafanya mabadiliko ya judiciary hapa mpaka ikaundwa Judicial Service nani Committee nani hii, rafiki yangu hapo nakumbuka uzuri. La pili, tukakubaliana tuanzishe an independent public prosecution, Department of Public Prosecution, Directorate ya Public Prosecution. Hilo na the first director ambaye ni nafasi ya kikatiba hiyo yuko mbele yangu hapa, na nilomteua mie, nimemteua si kwa sababu yote nyingine isipokuwa uwezo wake, uwezo wake Wa kisheria, na nimemwona tulikuwa tunafanya vikao, mchango yake na nini na nini, alikuwa ananimpress sana kila siku mimi. Nikasema huyu ndio atakayetufaa uongozi. Na hongera, umefanya kazi nzuri, umeacha legacy kubwa pale. Tatu, marekebisho ya tume ya uchaguzi. Tukafanya marekebisho ya tume ya uchaguzi, tukakubaliana kwamba wajumbe wawili wawili kila chama kiwaweke ndani, tukawateua, na mimi ndio nilikuwa nawateua. La tano, na hayo yote alikuwa anasimamiwa na ile Interparty Committee. La tano ilikuwa wajumbe 10 walioteuliwa na rais, wawili watokee upinzani, tukakubaliana hilo. La sita, staili za viongozi waliostaafu akiwemo mwenyewe Maalim Seif, tukakubaliana na hilo pia. La saba, tukakubaliana uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, au sio sheria, kwamba tuwe na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tuliyatekeleza yote hayo katika mwafaka wa pili, isipokuwa moja tu, umoja wa kitaifa, serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kuna sababu zake pia kwa nini tulishindwa. Jingine nimelisahau, daftari la kudumu la uchaguzi, nalo pia tulikubaliana na tukalitekeleza. Tulipofika tunakaribia uchaguzi, mkapata ujumbe wa Maalim Seif akaja kuniona. Nafikiri mlifuatana pamoja. Maalim Seif akaja akanasema kwamba sisi tulikuwa tunaandaa kutengeneza zile kadi za Mzanzibari mkazi zile, mimi nayo yangu hii hapa. Akasema tunataka utuhakikishie kwamba kadi zile hazitumika kwenye uchaguzi huu. Ambia ndio, kwa sababu sio kila mtu kishapata. Sema ndio hiyo sababu yenyewe, watu wetu wengi hawajapata. Sasa basi vizuri, hazitumiki. Zile zitatumika pale ambapo kila mmoja akishapata. Na madhumuni yake alikuwa ni hayo hayo tu, ku identify wapiga kura hapa Zanzibar. Basi tukaenda uchaguzi wa pili 2005. Alhamdulillah, umekwenda vizuri. Palitokea manunguniko kiasi tu, na mimi nikaamini ile jinx ile ya 1995 2005 tayari tushafuta, tushaondoka. Sasa baada ya hapo ikawa kiporo kipo cha GNU, tukaanza kuzungumzia habari ya GNU. Kuna wenzetu wakawa wanakosa usingizi kwa sababu ya mpasuko wa kisiasa Zanzibar. Tulikuwa tunaendelea sisi, lakini angalau basi ile kukosa usingizi kwao kukasaidia kuongeza catalyst katika ile programu yetu ya mazungumzo hapa. Sasa ule sijui tuite mwafaka wa tatu, mimi naona hata kuita mwafaka wa tatu itakuwa si sahihi, mwafaka 2B labda. Wakakutana tena wenzetu Bagamoyo, akenda miezi 18 wamekaa. Yote tunazungumza nini? Uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tukawa tunafanya consultation, wanakuja na tuarifu mfumo gani tuunde, mpaka tukafika kuunda ule mfumo wenyewe ule. Sasa Baada hapo tukaenda wapi? Tukaenda Butiama kwenda kujadili yaliyotokea katika mlolongo mzima ule wa miezi 18 ya Bagamoyo. Tulipofika kule, sasa basi kilichosalia, nyie wenzetu Zanzibar rudini mwende mkaunde serikali ya umoja wa kitaifa. Likazuka sokomoko jingine pale. Wengine wanasema hiyo sio miadi yetu. Ndio. Na kama mtatulazimisha basi tutarudi ASP. Ndio. Sasa mimi walikuwa wanasema watakurudi ASP, nilikuwa natazama usoni. Wengine hata asili ya ASP hawana. Wanaitumia ASP tu kwa sababu ya kutaka kuhalalisha ajenda zao. Jiuliza vipi watu hawa? Kamtizama mwenyekiti pale na yule mwenyekiti taabani. Maana kunazungumza na watu hawataki kusikiliza. Kama mwenyekiti, hebu nakuomba nipe dakika 5 tu mimi nitaka kuzungumza. Nikaenda nikamwambia, ya ndugu zangu, mnayo haki kusema, this is democracy, semeni tu. Lakini pia mnapaswa wengine wakisema mwasikilize. Sisi tunazungumzia mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kimfumo. Kweli kila mageuzi yana matatizo yake, lakini hatuwezi tukakaa tu tukasema tusifanye mageuzi kwa sababu ya hofu na kuogopa. Sisi chama cha siasa na chama cha demokrasia tunajiita Democratic Party, a party that believes in democracy. Kwa nini tuogope? Mimi na rai yangu moja tu. Tatizo ninaliona mimi hapa, tumekaa vyama viwili tu na nchi ina vyama vingi. Rafiki yangu Mbatia hakuwakilishwa katika mazungumzo yale. Kweli si kweli? Tuko wawili tu, vyama viwili, na wengine hakuwakilishwa. Lakini tufanye maarifa, tuwawakilishe wote. Vipi? Tuende tukafanya ni referendum. Wakikubali wananchi Zanzibar, sababu tunaanzisha new political dispensation hapa Zanzibar. Tusichukue tu kavu kavu tukaenda tukawalisha, alafu baadaye kule hili linaweza likageuka mkamtupia mtu usoni. Turudi kwa wenyewe. Bahati nzuri ikakubalika hilo. Na ilikuwa kama Mwenyezi Mungu kanisaidia pale, maana tazameni yaliyotokea pale. Tumeondoka sote kwa kauli moja, turudi tufanyie kampeni ya kuunga mkono hoja ya GNU. Kufika hapa, wengine waliunga mkono, wengine majimboni kwao wakaenda wakapinga, tena wazi wazi. Kweli si kweli? Lakini kwa bahati nzuri wananchi wa Zanzibar walikuwa makini, walio wengi wakaliunga mkono lile, asilimia 66 nukta kitu hivi. Sasa unajua, ninachotaka kusema hapa ni kwamba kila kiongozi anayejiamini katika uongozi, inafika siku lazima awe na ile inaitwa the finest hour. Sasa naamini ile ilikuwa ni finest hour kwangu mimi.
Kama alivyozungumza Winston Churchill. Lakini si peke yangu, na wenzangu pia, kwa sababu yale yalikuwa ni matokeo ya vikao vya vyama viwili, na Maalim Seif na wenziwe walikuwa wamejaa tele katika mazungumzo hayo. Kwa hivyo tumpongeze sana. Uingereza wana usemi mwingine wanasema hivi, wanasema before you start anything learn how to finish it. Au sio usemi mdogo, mkubwa. Kabla hujaanzisha jambo lolote lile, jifunze namna utakavyolimaliza, kwa sababu unaweza ukaishia unaanzisha tu unaanzisha tu, haiishi, mwisho utazama nayo. Maalim alikuwa anaujua usemi huo, yeye na timu yake na timu yetu tulikuwa tunaujua usemi huo. Tuliposema tukae tuzungumze, tulikuwa tayari tushajifunza namna ya kumaliza, na tumemaliza. Tumemalizia kwa wananchi wenyewe jakura. Sasa palipita maneno mengi hapa. Sasa mimi nilibahatika kwa sababu baada ya kutokea yote GNU ikaundwa, kila kuna mabango hapa, kuna sehemu fulani fulani za sijui wale wanajiita sijui wachambuzi sijui wa siasa wanajiita wakaandika wakasema sema sana tu, lakini walisahau kwamba ndio sisi ndio tuliona njia ile ndio njia nzuri ya kupita, lakini hatimaye si mwapelekea wenyewe, si mmepiga kura wenyewe. Sasa kwa nini nilaumu peke yangu mimi? Kama unataka kunilaumu, nilaumu mimi. Kura ya maoni nilipiga ndio, nilikuwa naunga mkono ule jambo, lakini yangu moja tu. Hey, zao wao nyingi. Sasa kama katika kura jamani, mnakwenda halafu unashindwa, halafu baadaye unataka lazima ulazimishe, mbona kuna hatari hapo kubwa eh? Ndio. Haya, baada ya kupitisha nani hii ile kura maoni, tukaunda sisi timu hapa ya baraza la wawakilishi, wakatoka tena sehemu zote mbili, wakaenda Ulaya kwenda kujifunza huko namna ya kuendesha serikali ya pamoja. Mambo mengi tumefanya, na katibu mkuu kiongozi wakati ule pia nikamtumbukiza ndani ya timu ile, nikamwambia na wewe nenda, kwa sababu mtakaporudi nyinyi ndio mtakuwa mnaihudumia serikali hiyo. Tukafanya marekebisho ya katiba. Basi wamekwenda wamerudi. Lakini kabla hapo samani, kabla hapo tulipotoka Butiama sasa, kabla hatujaenda kwenye kura maoni, palitokea mkasa fulani. Kuna baadhi ya wenzetu walikuwa hawajapendezewa, wale ndio sema walifanya kampeni za ajabu ajabu, wakaenda tena wakaanza kutishatisha, wakawatisha wenzetu wa upinzani kwamba nini bwana, hii si kweli, mnadanganywa watu nyinyi. Tukavutana hapa nafikiri miezi fulani, lakini baadaye tukatafuta njia. Sasa hapo ndo nataka nimpongeze Maalim Seif na umahiri wake wa uongozi, maana pamoja na mlolongo wote wa disappointments hizo, nenda rudi, panda shuka, hajakata tamaa. Tukafanya mkutano Tukaitana mimi, yeye, Sheikh Jussa ndo nani hii shahidi wetu, tukawa tunakutana Ikulu pale, tunatafuta njia ya kutoka kwenye nakama ile, kwa sababu wenzetu si wafu walikataa ile, wakasema wao hawataki nani referendum, walikataa, hataki kwenda kura maoni. Nakumbuka nazungumza Maalim Seif, naambia Maalim, wewe unakataa, hutaki kwenda kufanya kura maoni au hutaki kushiriki. Kwa nini? Anasema hapana bwana, nyinyi CCM tunakujueni, mna karata zenu mshaziweka chini. Mmeficha ficha tu, lazima mtatoa hiyo karata ya kutu. Kaambia bwana, hiyo karata ndio hizo hizo huko chini humu hamna karata. Twende tu tufanye hesabu na twende tukafanya kampeni. Sisi tumeshaagizwa pia kwetu tukafanya kampeni ya kuliunga mkono hilo. Na chairman wetu Rais Kikwete kafanya pia mkutano hapa, kafanya kampeni kuambia vijana waliunge mkono Maisara pale Suleiman, au sio? Basi tukenda, kamuuliza siku moja, kama Maalim, chama chako sija kidemokrasia? Akasema ndio. Nikamwambia sababu kwani unaogopa sana kufanya referendum? Referendum inampa nafasi kila mtu, ndio demokrasia ile kwa pana zaidi. Sheikh Jussa alikuwa yuko siku ile. Akasema kweli, lakini bwana sisi bado hatukuamini. Nikamwambia basi tuamini. Tuanze kujenga trust sasa hivi. Kwa sababu sote sisi ni wapenzi wa umoja, sote wapenzi wa amani, sote ni wapenzi wa mshikamano, sote ni wapenzi wa maendeleo ya Zanzibar. Akasema bwana we, lazima hapa tuwe tuna maridhiano ya kweli kweli ili tuweze kwenda mbele. Kaambia ndio, maridhiano yapo. Ndio hayo sasa hivi tunazungumza hapa. Na tunazungumza kwa sababu ya nchi yetu. Lazima tukubaliane, tukitaka tusitake. Kwa sababu yaliyopita yale hayapendezi, tunataka kufungua ukurasa mpya. Ndio tukazungumza, ndio chimbuko cha maridhiano hayo tunazungumza sasa hivi. Basi tukaenda kwenye referendum, matokeo yakatokea. Uingereza wanasema the rest is history. Lakini kutoka pale baada ya kikao cha tatu nafikiri Maalim Seif akasema sasa mimi nimeridhika, nitakwenda kufanya, na hili nitaka niliseme kwa sababu yule kakangu alikuwa muungwana sana. Na nataka watu wote wa Zanzibar walisikie hili. Akanambia, bwana, nashukuru tumezungumza, tumeshaelewana sasa hivi, lakini kuna jambo nataka kukwambia. Nikamwambia haya. Tunataka kukuomba radhi. Au sio Sheikh Jussa? Kwa lipi? Anasema kwa sababu tumekusingizia mengi, tumekutukana sana. Naam, kasema hivyo au sio? Yule shahidi wangu. Tumekusingizia mengi, tumekutukana sana. Lakini ilikuwa ndo yale ya kisiasa tu bwana we. Hamna ukweli wowote. Lakini mengi tulikuwa tunaambiwa na hao jamaa zako ndio na CCM. Shahidi wangu ile pale. Nikamuuliza jamaa zangu wewe pia, kwani wewe hujui? Wanakuja si kutuambia hapa. Kaambia ninong'oneza, akanong'oneza kwa leo na wahifadhi. Ndio. Kwa leo na wahifadhi. Akasema ndio walikuwa wanakuja kutuambia na sisi Nikamwambia lakini nyinyi kile mnachoambiwa hamkifanyii utafiti. Asema katika siasa bwana, ukishapata kitu wewe tena unataka kumbomoa mwenzio moto. Ndio yaliyotokea hayo. Hayo ndio yaliyotokea. Sasa mtu wenyewe anazungumza na Amani Karume, mimi pia mtoto wa mjini. Yale mimi yalikuwa hapana yanashughulisha. Nilikuwa nasikia tu, ningia sikio hili natoka sikio hili, madhara si la kweli. Litanisumbua vipi mimi? Basi tukamaliza utaratibu wa Baraza la Wawakilishi ule, tukafanya kura maoni, tukairekebisha katiba yetu ya Zanzibar, tukaenda kwenye uchaguzi wa 2010. Sasa basi, kwa bahati nzuri uchaguzi ule umekwenda vizuri sana. Najua kuna jambo moja nimelisahau la huko nyuma jamani. Nitakuja kuunganisha hapa, lakini nipeni muda nirudi dakika 5 tu. Nitamaliza sasa hivi. Nilipoingia mimi madarakani mwaka 2000, nilikuta excess luggage imeachiwa. Mwenzangu aliachiwa Maalim Seif peke yake, mimi niliachiwa siku 16 au 17 anda. Yaani viongozi wa CUF walikuwa kwa kizuizini. Sheikh Juma nafikiri huyu hapa alikuwa yuko mmoja wao. Kaka bwana kaka. Mwaka ule kabla sijatiwa hata Baraza la Mapinduzi na mawaziri, nishamteua Attorney General, nikamuita Chief Justice. Nafikiri uliyasikia sikia, maana alikuwa Deputy AG huyu bwana. Nikamwita Chief Justice, nikamwambia bwana, nina mtihani mie. Akaniuliza mtihani gani? Nikamwambia huu. Sasa unasemaje? Nikamwambia mimi sitaki hata leo walale, nataka waondoke. Watoke wenzangu nyumbani mwao. Bahati nzuri nimshukuru, akaniunga mkono sana. Akaniambia basi si tatizo hilo, andaa utaratibu. Mwite nani Attorney General, mwambie hivi hivi. Nikamwita Attorney General Idi Pandu, nikamwelekeza. Watu wa sheria wakamaliza siku ile, si walitoka? Walitoka siku hiyo. Baraza la Mapinduzi lilitangaza siku ile ile. Moyo wangu haukuweza kuchukua, kwa sababu mimi liberal sana, tena tangazo ulimwengu mzima. Sijawahi kuwa headline hata siku moja, wala sitakuwa headline, kwa sababu politics ni dialogue. Ni tayari kudebate na mtu yote chochote kile popote pale. Akinizidi maarifa, actually nitakuwa najifunza. Kama kanizidi maarifa nitajifunza kwake, kama nimemzidi mimi atajifunza kwangu. Natoka huko ninamalizia sasa hapo kwamba wakati matokeo ya uchaguzi yanatangazwa mwaka 2010, wenzetu bado walikuwa ni mashaka. Sheikh Lusta akanipigia simu saa 8 ya usiku nakumbuka. Alfajiri ilikuwa. Sijui sasa hivi ananiambia, bwana huku mambo yameharibika bwana, mmeharibu, mmetuharibia. Jimbo la gani Mtoni sijui wapi Bububu. Nikamwambia umesema kweli? Nikamwambia subiri. Jali asubuhi mimi jambo la mwanzo nitaita nahusika. Tuliweke sawa hilo. Nusu saa baadaye akanipigia simu akaniambia kumradhi bwana, mambo yamekwenda sawa. Au sio? Ile pale. Baadaye sasa tuna matokeo yanatangazwa. Bado unajua sio rahisi kwenda kwenye uchaguzi alafu tena matokeo karibu mno, matokeo yakiwa far apart, rahisi mtu tena kukubali haraka. Mimi nachukulia uchaguzi sawa sawa na mbio za resi.
Mbio za resi zikaribiana sana hizi. Mwingine atasema upande huu, asema hapana, katangulia yule kwenye mstari kuvuka. Waangalia kule, anasema hapana, alitangulia huyu, mnabishana. Lakini ikiwa mmepishana hivi hakuna maneno mengi. Maneno yakatokea. Lakini namshukuru tena Maalim Seif. Niliwaita watu wazima, anawaheshimu na anamheshimu yeye sana. Nikamwambia nendeni kamuoneni Maalim Seif, mwambie kwamba huu mtihani huu ni wetu sote, lakini kwa hali ilivyo hata tukihesabu vipi hizi kura, Ali Mohamed Shein atakuwa kishinda. Sasa tumie busara zake. Wakaenda na Maalim akakubali, akasema basi. Mansur ulikuwa katika kikao kile? Hukuwemo? Ulikuwa katika timu hiyo? Alikuwemo yeye, marehemu Mzee Moyo na wengine. Edi pia alikuwemo. Basi hivyo ndivyo tulivyokuwa tunafanya kazi, tunashirikiana, tunashauriana. Mimi ndo rais wakati huo. Lakini rais wenyewe mimi si rais mjeuri, maana rais mjeuri angesema potelea mbali, tangaza tu, kesho tunamwapisha na liwe liwalo. No. Nchi haendeshwi hivyo. Nchi haendeshwi hivyo. Nchi inaendeshwa kwa mashauriano. Tukashauriana, likaenda vizuri sana. Ikaundwa GNU, serikali ya umoja wa kitaifa, kwa miaka mitano imekwenda vizuri. Sasa baada ya hapo 2015 tukarudi kwenye uchaguzi mwingine, ile 5-5 ile ikarudi vile vile. Mimi nikifikiri imeisha, kumbe bado. Bahati nzuri ya 2000 tuliimaliza, 2010 alhamdulillah tumekwenda salama. Sasa 2015 ndikatokea sokomoko nyingine, bala nchi. Uchaguzi umeshatangazwa, mtangazaji anafika kukaribia kutangaza, mara anaambiwa ajuar. Sawa, tumetoka hapo, ghasia zikaanza tena upya, vishindo. Kafanya mkutano, Maalim akaomba mkutano na uongozi ulikuwa serikalini. Katika mkutano ule na mimi pia nikaalikwa, tukaenda tukafanya mkutano, tukakutana vikao vingapi sijui tunazungumzia. Sasa Maalim alikuwa peke yake, na sisi wengine sote CCM. Dr. Shein yeye ndio chairman, msaidizi wake Balozi nani huyu Seif Alidi, nani hiyo huyu mwingine nani alikuwa Mzee Mwinyi alikuwepo. Profesa Mwinyi alikuja mara moja tu, kwa kimoja tu nafikiri. Na kusema sana. Nakumbuka alichosema, sema akinjaribu kutafuta suluhu. Basi after na hakukaa sana pia akaondoka nafikiri. Halafu mwingine nani? Mwingine katibu mkuu kiongozi ndo katibu na nani hii yule hapa nakuweko. Na nani hii yuko moja. Attorney General wakati ule alikuwa Said Hassan. Yes, alikuwemo. Tukazungumza, tumezungumza, tunakwenda tunakwenda tunakwenda, halafu tukategemea kwamba Mkutano utaendelea, tutapata solution. Ikaja sherehe nafikiri ya Mapinduzi, si yule sherehe ya Mapinduzi, tuko uwanjani pale, mara nasikia tangazo pale kwamba uchaguzi unarejewa. Ashtuka mimi nikasema, kwani mazungumzo yaliisha? Mazungumzo hayajaisha, lakini uchaguzi utarejewa. Basi wasema ndio basi uamuzi ushatolewa. Nikachukua makabrasha yangu yote yale, mimi nikaingia na envelope moja kubwa nikaweka pale hapo, nimeweka pale. Sasa baada ya pale tukarejea tena kule kule kile tulijaribu kuganga kwa miaka yote, kile kwa kama kimya unwind haraka haraka tu, kwa sababu isiyojulikana pengine, I don't know, au sababu inajulikana lakini kila unayemuuliza na kigugumizi. Lakini GNU haikuendelea. Wenzetu wakakataa kwenda kwenye uchaguzi wa pili, ukafanya uchaguzi, ikaundwa serikali, lakini kwa kuwa wenzetu inasemekana hakuingia katika uchaguzi, basi wakachukuliwa watu kutoka sehemu mbalimbali za upinzani, ili mradi tu ionekane ile serikali inaonyesha ndio, si ndio ilivyokuwa? Kwani mimi nabuni hapa? Ndivyo ilivyokuwa. Mimi na narrate hiyo story tu basi, na narrate kwa sababu gani? Ya masikitiko. Nasikitika sana kwamba the end shouldn't have been that. Pengine tungekuwa tuna patience kidogo tu tukaendeleza mazungumzo yale, tungefikia kurejea uchaguzi kwa kufanya reforms fulani fulani. Ni moja ambalo mimi lilinisikitisha sana na nalisema hilo ni hivi, ni kwamba hivyo kweli utachukua gari yako mpya unampa driver ende zake shamba huko, tena umwambie bwana usiendeshe mbio, endeshe polepole. Jioni yake unapata habari jamaa kazidisha spidi yule gungi pale kavamia miembe, gari imekwenda, yeye katoka mzima, anakuja kusema uongo kwamba maana ningeenda spidi 5 tu mimi. Sasa ndio kishaimaliza gari yako. Sasa swali linakuja, and this is a serious question. Insurance company inakulipa gari mpya, kweli utampa yule yule aendeshe gari ile? Unless kidogo umefyatuka. Ndio utampa yule yule. Unajua ni vizuri kuwa wakweli na wawazi, kwa sababu mbele yetu, ndio mbele yetu tuna nchi, na nchi ina watu, ina wananchi, na wananchi hao kila mmoja na haki yake sawa sawa na wewe. Marehemu Mzee Karume alikuwa anatuambia sisi kila siku tukizungumza zungumza hivi habari ya siasa na nini, tukiteleza teleza, nasema ala, vipi nyie, kwa nafikiri nchi yetu pekee yetu hii? Ndio swala lake kubwa. Mnafikiri hii nchi yetu pekee yetu? Hii nchi yetu sote, na sote tuna haki sawa sawa, kwa sababu this is a republic, sio sultani. Na katika republic kila mwananchi ana haki sawa sawa na mwananchi mwingine. Nani kati yenu nyinyi ana kura mbili au tatu? Kura si moja tu, ndio, lakini kwengine kwenye tawala aina nyingine ile kwa sio republican, kuna wengine huwa wana kura za turufu, ndio, kwa sababu ya nchi inakuwa ya kwao wao. Hapa nchi yetu sote, na sote lazima Tuwe wamoja, sote lazima tuvumiliane, sote lazima tushirikiane, na sote lazima tuwe na lengo moja tu la kujenga umoja. Sasa kwa vyovyote vile utakavyozungumza, unapozungumzia mambo ya umoja, mshikamano, amani na utulivu, hii ni sera yetu sisi CCM, lakini si yetu pekee yetu sisi. Hatuja qualify hiyo kwamba sera hii ya wana CCM tu peke yao. Hapana, wapi imeandikwa? Niambieni wana CCM wenzangu, katika katiba ya CCM imeandikwa wapi kwamba sera ya amani, utulivu, umoja na mshikamano ni kwa wana CCM tu peke yake, exclusive ya wana CCM? Haijaandikwa pala, ya watu wote. Sasa Maalim Seif bahati nzuri naye sera yake ndio hiyo hiyo. Hapa kuna the meeting of the minds. Sote tumekubaliana juu ya jambo hilo kwamba lina manufaa na sisi na lina nani hii linatuunganisha. Mimi namshukuru sana yule mzee, ni kakaangu kanzidi kwa miaka kiasi 4, 5 hivi 6, lakini namshukuru sana kwamba pamoja na disappointments zote alizopata katika maisha yake ya siasa, hajakata tamaa, hajavunjika moyo, na wala hajafika pahala akasema, akamwambia wafuasi wake kwa jamani, sasa hivi basi endeleeni nyinyi kama mnaweza mwezi basi na liwe liwalo. Hakusema hivyo, kashika msimamo ule ule wa kutaka kujenga umoja wa wananchi wa Zanzibar. Na siku za mwisho mwisho za uhai wake, kuna mtu kanambia, alisikika akisema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kamjalia kusafiri katika ile barabara ya siasa ile, hasa barabara za Afrika za siasa tofauti na za Ulaya. Ulaya barabara zao kama zilivyo za kawaida zimekuwa paved vizuri, Na zimekuwa paved with good intention, sio ile ya Adam Smith ile. Za kwetu sisi zina potholes nyingi. Sasa wenzetu kule wakitembea, hata kwa mfano mpata ajali sio ya serious kama kwetu, unless labda amevuka speed limit. Lakini kwetu sisi huku mashimo mashimo tu, unaweza kuona pana maji kishimo kidogo, kumbe handaki, ukaingia pale ndio umenasa, utoki tena hapo. Ndio, na barabara ya politics kwetu ndio hivyo hivyo. Sasa swala kujiuliza, kwa nini iwe hivyo? Why don't we pave this barabara za politics kama Ulaya? Tukawa tunatembea sawa sawa, tunasalimiana, tunazungumza pamoja. Nafikiri ni vizuri wakati umefika tufanye hayo. Nani? Sasa maneno yake ndio asikia mimi alisema hivi kwamba ikasafiri barabara hizo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye kafikia pale alipotaka kuiona Zanzibar ifikie. Mwenyezi Mungu amweke pale pema peponi. Baadaye kuna mwingine tena. Hiyo ndio experience yangu mimi, the little experience niliyopata mimi katika miaka yangu michache ya siasa. 90, 2000, 2000, 2010. Sasa hivi I'm retired kama mzee wangu, mzee Warioba. Jamani, nashukuru sana, nimepotezeni muda wenu mwingi. Na nilimwambia Sheikh, kwani basi I'm break for lunch alafu tukarudi tena baadaye. Akasema wanahamu kukusikiliza. Sasa kama ilikuwa kweli ile, basi ndio mshansikia. Lakini naombeni radhi sana, nimekuwekeni na njaa mpaka sasa hivi. Lakini msikasirike sana, kwa sababu na mimi pia ndo kwanza kunywa maji.
Haya, asanteni sana, nashukuru. Sasa kama kuna maswali ulizeni, kama hakuna haya, ataanza bibie pale. Bi Fatma Fereji, jirani yangu huyo.
Mheshimiwa,
Nikae? Hapana, nasimama. Mimi nikisimama pata nguvu.
taaluma kubwa,
Oh.
pamoja na kwamba niliingia katika siasa mwaka 2000, sio yote ambayo yameelezwa hapa nilikuwa nayafahamu,
Kumbe. Haya.
lakini nina swala moja.
Swala.
Ulianza na kusema huyu Nyerere, nilisema ukiwa unataka kulianza jambo basi ni vizuri ukajua utaliishaje, lakini si likakushinda njiani.
Yeah.
Sasa kwangu mimi ni baba wa maridhiano na umoja huu wa Wazanzibari ambao tuko nao katika hali hii ambayo tupo,
Nashukuru.
lakini katika mazungumzo tuliokuwa nayo humu ndani katika kongamano letu, ilionekana kwamba tatizo sio la ndani ya humu Zanzibar lenyewe, labda na wagombea urais wenyewe ndani ya Zanzibar, lakini kuna tatizo liko nje ya Zanzibar, yani external factor, na labda tuseme tu moja kwa moja kwamba ni tatizo la muungano, kwamba setup ya muungano ilivyo, pengine kuna kusuasua kwamba pengine akishinda mpinzani yeye kama rais wa Zanzibar atakuwa ni waziri ndani ya cabinet ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mazungumzo yenu mlipokwenda Dodoma, Butiama na kwengine, je, hili mlilifikiria au hili lilikuwa nje halijawahi kufikiriwa? Na je, lina ukweli wowote? Wewe mwenyewe fikra zako katika hili ni lipi?
Haya, mimi nashukuru. Nitajibu moja moja bora, sije nikasahau. Nakushukuru sana Bi Fatma kwa nani hii, kwa swali lako zuri sana. Unajua, tulipokuwa tunazungumzia GNU ya Zanzibar, masuala haya yote yalijitokeza, yakazungumzwa vizuri tu, lakini tukasema kwani United Republic of Tanzania ni kitu gani? Si muungano wa Tanganyika na Zanzibar? Barabara. Sasa kama hivyo ndivyo, atoke upinzani, atoke chama tawala, kuna ubaya gani hilo? Lakini kuna wengine tukauliza, sawa, then what happens ikiwa it's the other way round? Kwa upande wa bara rais akatoka upinzani, Zanzibar akatoka CCM, itakuwa vipi? Yule atamfukuza huyu wa Zanzibar asiingie ndani ya cabinet? Tukasema hili swala la kikatiba na makubaliano. Kwa hivyo ilikuwa limezungumzwa, na pamoja na mazungumzo haya tukajiridhisha kwamba hakuna tatizo, setup ya muungano hii haina neno wala haiharibu wala haitoharibika wala muungano. Kwani cabinet ya muungano inazungumza nini ambacho kikubwa sana hicho ambacho kuna mtu fulani asisikie? Cabinet yote inazungumza mambo yanayohusiana na nchi husika, na kama kuna jambo la siri wote tunaapishwa jamani. Sasa huyu atakuwa kaapa mara mbili, huku kisha hapa ya urais wa Zanzibar, lakini tazama kiapo cha rais wa Zanzibar kinasema nini? Kinazungumzia mpaka habari ya muungano pia. Halafu kule pia ataapa tena kuwa mjumbe wa lile baraza.
Sasa akikiuka kiapo, bahati mbaya mzee nani Warioba akaondoka, angekuwa angemuuliza, kwani mbali na upinzani yule yule anatoka chama kile kile akatoa zile siri za mle ndani, hatima yake ni itakuwa kavunja miko na kavunja kiapo alikula. Na lazima kuna hatua lazima zitachukuliwa. Ya barabara hawa wanasheria kuna inaitwa Official Secret Act, you see? Umeridhika najibu? Okay. Nani, kulikuwa na mama mwingine alafu tutakuja kwa rafiki yangu Enzi.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais mstaafu. Ulituambia hapa kama na ni kweli kama katika marais wa nchi hii ambao walipata ladha mbili ya utulivu na zahma ulikuwa ni wewe. Lakini naamini kilichokusindikiza si zile zahma, ni uzalendo wako.
Sawa sawa.
Uzalendo wako Zanzibari, maslahi mapana ya nchi.
Sawa.
Ukaona imefika wakati ya kukaa pamoja na kuleta maridhiano.
Ndio.
Tunashukuru marekebisho ya 10 ya katiba ilileta GNU ambayo tunakwenda nayo. Lakini mheshimiwa, nataka nikuulize au nikuombe. GNU ipo, lakini tuliona kuna kipindi kama ambavyo ulizungumza, chama ambacho kilikuwa na nafasi kubwa ya kuingia ndani ya baraza kilikaa nje na kiliendelea kukaa nje kwa miaka 5. Sasa nahisi hamkuona au hamkutizama kama kulikuwa kuna haja ya kuunda chombo mbali ya GNU ambayo iko katiba ambacho kingelinda au kulea yale maridhiano, ili pindipo tu ikitokea tatizo lolote kwenye nchi, kile chombo ambacho kingekuwepo kiuhalali kikaweza kusimamia na kuleta huo maridhiano au mwafaka.
Umefahamu? Ni hivi, tumeshaunda vyombo vingi vikatufikisha kwenye maridhiano na mwafaka. Ushafahamu? Hapakuwa na haja tena kuunda chombo kingine. Katiba ilikuwa imetosha. Ushafahamu? Lakini katiba, nyie mkishafika kufanya marekebisho ya katiba ya nchi yenu, kuna sheria gani nyingine kubwa zaidi kwa katiba? Umenifahamu? Lakini katiba ilikuwa inatosha. Katiba haijakataza kabisa isiundwe serikali ya umoja wa kitaifa, ndio haikuundwa tu. Sasa hapo mimi sina mamlaka na hilo, kwa sababu mimi sikuwemo serikalini wakati huo. Lakini la mwanzo uliosema kwamba la kukutana na ujasiri, nilikuwa na ujasiri gani hata nikaweza kuvumilia yale niliyoyakutamia, maana marais wengine hawajafika. Hiyo usitie wasiwasi. Mimi babangu ndio kwa kiongozi wa mapinduzi, sio? Kuna zama katika nchi duniani kuliko zama ya mapinduzi. Zama ya mapinduzi iwe Marekani walipigana na Uingereza wakaumizana vibaya sana, si vita miaka mingapi. Ufaransa baada ya kumalizika mapinduzi yao wakamkata Louis na ngapi, rafiki yangu Ufaransa, 8 14 13 16 16 wa 16, Louis wa 16 huyo kichwa kikaenda kwenye gilotini, na Marie Antoinette naye via wala tena akasingiziwa, wamsingizia habari ya mkate, sijui hakuna mkate au sema wale keki, si kweli, uongo. Kulikuwa kuna mwongo mmoja akiitwa Jean Paul Marat, ndio aliyekuwa anaandika yale, bado haijesha hiyo. Yule akachezea kisu mwanamke mmoja akamkata, akamkuta nyumbani kwake akishachoka na gari, kwa sababu alikuwa anaandika yule mwandishi kwamba leo bado gari tu inajifanya kazi, wakati vichwa wao, wakati vichwa wale.
Mapinduzi ya Fransa novels hiyo ya naandika 5,000, haya peleka tu. Ilikuwa kama machinjioni, ilikuwa na watu wanasherehekea Na yule mwanamke alimuona ni Jean Paul Marat, naye pia kapeleka guillotine naye huyo. Na wao viongozi wengine wa mapinduzi ya Fransa wameishia pale pale, au sio? Sasa hata Zanzibar pia ilikuwa hatari tupu. And yet mzee wangu kavumilia na mimi nilikuweko na yaona. Sasa nitashtuka na wengine. Nilikuwa nishapata uzoefu. Shafahamu, shapata uzoefu. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu enzi.
Asalamu alaikum.
Sawa.
Mheshimiwa, mimi na mawili tu, moja maelezo mafupi, la pili swali.
Sawa.
Mheshimiwa, kwanza nikushukuru, umekuwa muwazi zaidi.
Sawa.
Nadhani hawa hawajawahi kukusikia kwa wazi kama leo, lakini bahati nzuri mimi nimebahatika kufanya kazi na wewe, nilikuwa mkurugenzi wako, na ninakusifu, ulikuwa mwazi kabisa katika sekta ya habari.
Sawa. Ndio.
Nakumbuka uliniagiza mimi, sikiliza Enzi, kama umekuja kuomba kuanzisha vyombo vya habari, tumepitisha sheria private, waruhusu, wape leseni gazeti la Dira, wape leseni na nikafanya hivyo.
Exactly. Kweli.
Lakini la pili, Mheshimiwa, mimi kwa kuwa nina uzoefu vile vile, nadhani unajua Maalim Seif amekuwa na kitu kinaitwa dream, kama vile Martin Luther King alisema "I have a dream", na kila mara Maalim Seif alikuwa anarudia na kurudia na kurudia.
Najua sana. Ndio.
Nisamehe sana, Maalim Seif alikuwa anazungumzia suala la mamlaka, suala la mamlaka, na alikuwa anapenda sana muungano kama wewe sema muungano hakuna tatizo, hakuna chochote, we are going very well. Na mimi bahati nzuri nimefanya kazi na Maalim Seif, nilikuwa katibu msaidizi mkuu na Kikwete au Lowassa, tulikuwa pamoja, na kila mara alikuwa anarudia hivyo. Sasa naomba unisaidie mheshimiwa, kama Maalim Seif alikuwa na dream hiyo na mpaka anamaliza anarudi kwa Mwenyezi Mungu alikuwa na wazo hilo. Sasa ni kitu gani ambacho tutaweza, au wewe kwa uzoefu wako na kwa maelezo tuliyo sisi, kwa dhana hii ya maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya na dhana ya mamlaka, na sote tumependa nchi, lazima tuseme kweli, Zanzibar imepoteza lulu. Sovereign ni lulu kabisa kabisa kabisa, ni lulu. Sasa hapa tutatunza vipi, tutamwenzi vipi Maalim Seif katika hii dhana ya mamlaka vis-a-vis kwamba basi Zanzibar isiitwe tena semi autonomous, iwe labda katika masuala ya muungano kama alivyosema Fatma hapa, labda kwenye eneo la maalumu la muungano kama ulinzi, lakini mambo mengine yote basi Zanzibar kama ulivyosema iwe so free, so ijisikie, iweze katika midani ya kimataifa huko iende kwa protocol zile zile. Kwa hivyo naomba hapo kidogo tusaidie ili tuweze kuiona ile dhana ya Maalim Seif katika suala zima la mamlaka, basi huko aliko angalau furaha. La mwisho, mimi mtoto wangu yuko form 5 ananiuliza, "Baba, mimi raia wa wapi?" Ananiuliza hivyo, lakini mimi mtukutu kidogo, mimi naambia mwanangu, kwanza sikubali kuitwa Mzanzibari mkazi hata siku moja. Na wewe mheshimiwa unajua mimi sikubali, siwezi. Sasa namalizia. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa experience yako na leo umekuwa mwazi mno, mimi nadhani wananchi huko sijui watasemaje, lakini umekuwa mwazi mno. Kwa hivyo na hili tusaidie ili kuona nidhamu ya mzee wetu Maalim Seif ya suala la mamlaka vis-a-vis kuitoa Zanzibar katika figisu figisu ya masuala ya muungano. Asante mwenyekiti, nadhani umeeleweka.
Haya, nashukuru swala zuri.
Nakushukuru sana.
Nianzie la swala la kuuliza mtoto wako kwamba yeye anajiuliza raia wapi. Jibu lake jepesi, yeye ni raia wa United Republic of Tanzania. Jibu hivyo, mwambie wewe raia wa the United Republic of Tanzania. Tumefahamiana bwana? All right. La pili, swala la ukaazi. Swala la Zanzibar ukaazi. Lile Mzanzibari mkaazi, lile kwa kupigia kura Zanzibar tu halikuondoshei haki yako wewe kuwa Mzanzibari. Mzanzibari mkazi ile Nayo mimi kadi yangu hii hapa. And I'm proud of it. Nayo hii hapa. Hii ndio Mzanzibari. Hii ya Uzanzibari. Hii ya kura hii Mzanzibari mkazi ya kupiga kura tu basi. Na hii subiri kidogo. Na hii inakuja, subiri basi. Umeshasema nipe na miraha niseme. You see? Na hii ya Mzanzibari mkazi imekuja. It was a result ya interparty committee zetu sema tulitaka tuwe na daftari la kudumu, lakini daftari la kudumu si maandishi tu. Kwa nini sasa hatuli reinforce lile na uhakika wa kwamba ndugu wenzi apige kura mara mbili? Sio nakataa hilo tu. Na tulikwenda even mbali zaidi, tukaweka biometric engine hapa ambayo ina identify fingerprints zako. Sijui kama inatumika ile sasa hivi, lakini ile ukienda ukiweka boom, kama humo katika database you are out. Shanifahamu? Itakuwa umefeki. Lazima enzi atakuwa ni enzi tu na kura yake moja. Nenda kupiga kura Makunduchi kwa ujanja ujanja, njoo town ukitaka kupiga tu ambia mashine inakwambia huyu kapiga Makunduchi tena saa fulani fulani. Tulifikia huko. Na yote alikuja kwa sababu gani? Hatutaki mtu mmoja apige kura zaidi ya mara moja. Na alikuwa makubaliano yetu hayo, vyama viwili. Sasa ninakuja kwenye swala la sovereignty. Nafikiri na hili nitakuwa mkweli na mwazi pia. Katika swala la sovereignty kuna mtu mmoja tulikutana katika vikao vya mwanzo vya mwafaka baina ya serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wakati wa Dr. Salmini, mimi nilikuwa mjumbe. Mmoja alisema pale kwamba sovereignty cannot be divided kwa kizungu. Alisema hivyo haiwezi kugawika. Sasa tukauliza haigawiki vipi? Jerusalem Resolution 242 ya UN ina recognize Jerusalem ina sovereignty mbili, East Jerusalem sovereignty moja na huku West sovereignty nyingine, au sio? Mzee Warioba kaondoka hapa, lakini yeye bingwa huyo mambo ya UN, kwa sababu alikuwa katika sheria za law of the seas, yeye huyo alikuwa mmoja katika wale draft zile toka miaka ya 80. Mimi namkumbuka New York nimekutana naye, you see. Kwa hivyo utasema je, sovereignty haiwezi kuwa divided? Inakuwa divided vizuri tu, hilo moja. Lakini la pili, sisi Zanzibar hatukuchukua sovereignty yetu yote tukapeleka kule, tumepeleka sehemu tu kwenye muungano, lakini sehemu nyingine tuna exercise sisi wenyewe. Tupo bwana. Kwa nini serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko chini ya serikali ya muungano au iko chini ya wananchi wa Zanzibar na baraza lake la wawakilishi? Na you see, sisi tuli cede a certain part of our sovereignty bas, na mwenyewe wazo la kwamba imecede kila kitu, huyu mwongo ana ajenda nyingine, itakuwaje? Tupo bwana, huyu ana ajenda nyingine, na huyu ajenda yake ni kuifuta serikali ya Zanzibar. Nishasikia mimi kwenye bunge katika miaka iliyopita hiyo, kuna mbunge mmoja simtaji jina, nitamhifadhi, aliinuka akasema, mimi nafikiri ghasia ghasia Zanzibar, dawa ilikuwa moja tu, tuifute serikali ya mapinduzi. Akatokea jamaa mmoja sijui akamuuliza, kwa mamlaka gani wewe una mamlaka ya kufuta serikali ya mapinduzi? Niambieni, nani ana mamlaka ya kuifuta? Hakuna. Wataalamu mko hapa. Yuko mtu anaweza kuifuta serikali ya mapinduzi ya Zanzibar? Utaifuta kwa vipi? Utaanzia wapi? Na una mamlaka gani? Labda utumie nguvu useme sasa nini ile na unaioccupy Zanzibar au unaiannex Zanzibar. Ndio. Labda ufanye hivyo.
Na ukifanya hivyo itakuwa ndo umecommit crime ya millennium. Ngoja kwanza, huyu bwana rafiki yangu Sheikh Ali Mbarak. Alayhi salam.
Mheshimiwa, kwanza shukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kuzungumza. Inaonekana inshallah Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi
Sote amin.
na ili uweze kutuongoza na kutusaidia kama nchi yetu ya Zanzibar. Mheshimiwa, mimi na
Mimi siongozi tena sasa hivi.
kutuongoza kama raia inshallah.
Me I'm retired now.
Mimi swali langu ni kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu, tukio lako lile la kushake hand na Maalim lilikujengea heshima kubwa sana miongoni mwa wananchi wa Zanzibar, na kwa muda wote kuanzia kipindi kile mpaka Maalim anaondoka duniani, wananchi nyinyi wawili waliwatambua kwamba ni viongozi wakubwa wenye hadhi Zanzibar. Bahati mbaya mwenzako ameondoka, na miongoni mwa marais wastaafu waliopo yuko Dr. Salmini, yuko weye na yuko Dr. Shein. Wewe ni miongoni mwa kuliko wenzako wanaoungwa mkono vizuri zaidi na wananchi wa Zanzibar kuliko wengine, hasa hasa sisi upande wa upinzani au upande wa chama cha ACT tunakuona wewe na Maalim Seif hamuna tofauti yoyote. Sasa kwa sababu unaungwa mkono na upande mkubwa wa CCM na unaungwa mkono na upande wetu wa ACT, maana yake ni kwamba baada ya kuondoka mwenzako kuna kazi kubwa ya kuhakikisha yale mambo ambayo muliyadhamiria na kuyaandalia wananchi wa Zanzibar sasa unayasimamia very actively. Mheshimiwa Rais mstaafu, katika hilo umejipangaje?
Unajua nakushukuru kwa swala. Swali zuri, lakini uzani wake mzito, zito sana. Sipendi kuuliza swali juu ya swali kwa sababu itakuwa, lakini itabidi nikuulize. Nimejipangaje kivipi? Maana sijakufahamu vizuri, nisaidie kidogo.
Mheshimiwa, kuona kwamba yale ambayo mumeandaa mwaka 2009 mlikaa na mwenzako mkasema kwamba okay, Zanzibar lazima itoke hapa.
Ndio.
Bahati mbaya mpaka 2020 wa juzi Zanzibar bado ipo katika dimbwi lile lile ambalo hamkutaka nyie liwepo.
Nipo nawe.
Sasa mwenzako ameondoka, mambo yale jukumu lile liko katika mabega yako sasa.
Ndio.
Sasa katika uangalie wote ile advisory au advocacy, utafanyaje kuhakikisha kwamba yale ambayo muliyadhamiria sasa unachukua wewe peke yako, maana mwenzako ndio hayupo tena.
Unajua ushajijibu mwenyewe swali lako. Umesema mpaka mwaka 2000 juzi. Leo tuko 2001. Hujasema, ungesema mpaka leo ningepata homa mimi kidogo. Lakini umesema mpaka mwaka 2000, mwaka 2000. Sorry, mwaka 2020. Ungesema 2021 nasemaje ningepata homa. Lakini umejibu mwenyewe kwamba mpaka 2020 ndio ilikuwa mwisho wa hofu yako. Sasa tuna 21. Na sasa hivi katika 21 hii makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar huyu bwana mbele yangu yuko hapa. Unafahamu hilo moja. Lakini yuko kwa sababu gani? Sababu ya katiba. Unajua katiba si binadamu tunaongozana, lakini kwa sababu ya hofu ya kwamba mwingine anaweza akaja akawa akashindikana kumsemesha au kumziwia ziwia, ndio tumefika maendeleo ya kuandika katiba kani sheria mama